Alright. Amplify Clouds FM ndo hii hapa. Millard Ayo, Frida Amani, time ya ukurasa wa kwanza Vido Vidox yuko humu ndani.
Yeah.
Mimi kama mimi niko hapa kuwawakilisha wale washikaji zangu ambao tukiingia kwenye restaurant alafu tukaletewa menu kwenye iPad, tunanyanyua mavizigo yetu tunaondoka, tunajua tu chakula kitakuwa bei ghali sana.
Eh.
Yaani tunasepa. Au tukiingia tu alafu tukasikia sound inaolia, sio mziki ambao tumeuzoea, ni mziki wa taratibu kiwango cha chini, lakini tunausikia pia, we live.
Eh.
Hatukai hapo sababu tunajua bei itakuwa ni nini?
Noma.
Itakuwa ni noma. Au tukiingia tu kwenye restaurant tukapokelewa pale na yule, sijui ndo wanakuwaga ni cashier au nini, yani kikawaida si mhudumu anakupokea ndani.
Eh.
Lakini kuna yule wakakuwaga wakawa wamemwekea kimeza pale mbele hivi.
Wanakuaga kama host.
Kimeza fulani hivi anakuchukua hapo hapo, tunaambia asante bana, mimi ngoja niende huko. Yaani kwa sababu unajua bei yake itakuwa noma sana.
Eh.
Anakuuliza usha book table ama
So leo niko hapa. Yani unbooked saa unasepa mapema tu.
eh.
So mimi leo niko hapa kuwakilisha, na kwa sababu ni Ijumaa, hizo sehemu ukifika ujiandae kwa kiwango kikubwa kidogo cha hela.
Eh.
Hivi waga tip ni lazima eh?
Kweli?
Kuna baadhi ya watu nimewahi kuongea nao kutoka nchi za ugenini wanasema kuna mahali tip ni lazima umpe tip mtu.
Ongeza sauti kidogo. Eh.
I think nje ni lazima au ni mazoea kwa ambayo yamekuwa kama lazima
Inaweza anyway, kuna sehemu nyingine ni lazima yani siwezi kusema kama ni lazima kabisa, lakini naona kama ni kama kitu ambacho kipo. Kuna restaurants nyingine, kwa mfano nimeona kwa nchi kama Marekani, ambao ukienda ukiletewa bili yako, risiti yako na tip inakuwa imeandikwa pale kwamba wanakata asilimia kadhaa, labda sijui
Eh. Eh.
kwa ajili ya tip.
15 si ngapi hivyo. Lakini kuna sehemu nyingine tip ni hiari, japokuwa ni kama yani ni kama yule ambaye anakuhudumia anategemea kwamba wewe unajua huo utamaduni, kwa sababu utamaduni wa tip ni huko sana.
Kwenye hiari. Eh.
Sana sana.
Na kuna baadhi ya watu wanalipa kwa tip eh?
Sema kuweka kulazimisha sio sawa, kwa sababu tip, kwani tip ni nini? Tip mimi natoa kwamba huduma yako nilopata ni nzuri, naongeza zaidi. Hasa ukinilazimisha na mtu mwingine, au wanakuwa wana uhakika na kwamba hii restaurant hapa sisi tuna hakika na wahudumu wetu watakuhudumia vile ipasavyo.
Niliongea actually kama wiki mbili nilikuwa naongea na mtu na yeye amekaa Marekani sana, amesoma Marekani, amekaa Marekani mpaka sasa hivi anakaa Marekani. Na tulikuwa tunazungumzia issue ya tip, akaniambia kwa sababu wale pia wafanyakazi wa restaurants huwaga hawalipwi pesa nyingi, kwa hiyo wengi pia huwa wanategemea kwamba tip ndio malipo yao. Yes, kwa hiyo usipolipa inakuwa umemuumiza. Mimi kuna siku moja, huu ni mfano ulinitokea mimi mwenyewe kabisa. Nilienda kwenye restaurant fulani hivi ma New York manini. Sasa watu ambao nilikuwa nao wawili ni wa Marekani. Ilikuwa ni restaurant ya wa Thailand. So hawakupenda, walikuwa wanakula afu ni weusi. Kwa hiyo kulikuwa kuna wazungu wazungu wengine nini. Basi wakati tunakula wanakaribia kufunga restaurant hiyo, ni time ya usiku. Wale watu wakaja kama mara mbili, wahudumu wakaja kama mara mbili kwamba bwana, tunakaribia kufunga. Sasa wale wa Marekani hawakupenda kabisa. Wale wawili mimi niliona kama kitu cha kawaida. Lakini wale wa Marekani hawakupenda kabisa, na mmoja aliondoka nje akabamiza kabisa mlango. Yaani alikasirika. Aliwafokea kabisa. So baadaye mimi sasa, kwa sababu mimi najua kwamba tipu unatoa tipu ukiwa umefurahi. Sasa mimi si nikawa nimebaki wa mwisho. Nikamalizia pale chakula changu fasta fasta nikaondoka. Kwa hiyo kwenda kulipa pale counter, nikawaambia, nikawapa kadi yangu, lakini nikamwambia no tip. I saw walinishangaa sana.
Hello.
Kweli wakakuona mchoyo.
Walinishangaa. Lakini mimi niliwaambia mimi siwezi kutoa tip kama marafiki zangu wamekasirika.
Ukasirika, hujawafanyia vizuri.
Kwa sababu mimi ninavyojua tip unatoa pale ambapo umefurahishwa na huduma au umeridhishwa na huduma.
Kwani walikuuliza?
Waliuliza.
Eh? Wakwambia why?
Waliuliza tip. Kwa sababu sinajua kwa sababu kuna huo utamaduni wanakataga na nini. Japokuwa kuna wengine wanauliza au wengine hawaulizi kabisa. Wanategemea tu kwamba wewe utawapa tip.
Sasa wakikata wanajua ni shilingi ngapi au wanakuuliza?
Wanakuambia kwa asilimia.
Okay.
Kama labda asilimia kadhaa ya malipo ambayo unalipa ndio ni tip.
Mimi na Frida wangetukoma, uongo.
Yaani wangenikoma sana.
Bana walinimind.
Hizo tipu za kulazimishana.
Walinimind kwa sababu kulikuwa kuna kama wahudumu wawili hapo counter na yule mtu wa counter, afu kuna wahudumu kama watatu nyuma. Yani wale kwa sababu wale yani huyu alisema no tip, Yani no tip?
Yani ameshtuka.
Yani alishangaa. Wale wa kule nao wakawa wote kama walikuwa unajua bar nani restaurant inafungwa, kwa hiyo wanasafisha safisha ni kwa wakaacha kusafisha ile, wakawa wamesimama wanaangalia.
Wakawa kuangalia.
Hello.
Lakini mimi nikasimamia msimamo wangu, nasema jamani, marafiki zangu hawajaridhishwa.
Mm. Mm.
Walimind kabisa wale Marekani.
Yani I say kuna dunia za huko, lakini siku hizi kwenye baadhi ya hoteli huku Tanzania naona pia zimekuwa kama zina hiyo, usipoweka tip unamwona kabisa kama mhudumu hakufurahi.
Tip yani mwingine, kuna mwingine anakuambia kabisa.
Mm.
Anakuambia da sasa brother tuna nauli basi.
Mm.
Zipo sana.
Mm.
Yes, lakini mimi nategemea kibinadamu kwamba before hujaja kunikumbusha kwamba, au kama unajua baadaye utakuja kuniletea ombi lako la nauli, basi na mimi ni treat me, na mimi nifanyie huduma nzuri.
Treat me right. Kamini kabisa.
Yes, kwa sababu kuna sehemu nyingine unaweza ukaenda ukawahudumia vizuri. Hasa kama hawajatoa huduma nzuri, unategemeaje mtu akupe tip?
Mm.
Au ile tabia wakiona mtu kama umelewa wanakuongezea bili, hamna kitu kibaya kama hicho. Alafu bado unataka na tip nikuwekee.
Eh. Eh.
Yaani ni kitu kibaya sana kumwekea, kumzidishia mlevi au mtu tu aliyekunywa kwa raha zake.
Mm.
Wewe ukahisi huyu atakuwa kalewa sasa hivi.
Yeah.
Ni kitu kibaya sana.
Mm.
Mimi ishanitokea, nimeenda mahali wamenzidishia bili, yani kinywaji kinauzwa bei hii, ila wakaongeza karibu robo ya fedha ambayo inakaribia kile kinywaji.
Mm. I say hiyo noma sana.
Du, ulikuwa umelewa?
Hapana, niko kawaida tu. Sema sasa ile si unajua aibu ukiletewa bili afu kuna mazingira fulani uanze tena kujumuisha, kujumlisha, sijui kufanyaje, unaona noma tu, unakuja unaangalia juu juu hivi.
Ah, mi najumlisha.
Sasa wakati nalipa nikajiuliza mbona kama fedha ni nyingi.
Mm.
Ulikopo nao akasema leta hiyo bili. Walivyosoma wakajumlisha wakakuta kuna fedha nyingi imezidishwa. Nikamuita, wakaanza kujitetea.
Mm.
So walivyoona nimekuwa mkali, wakaanza kuni please ile kwa sababu nisiifikishe kwa meneja wao.
Mm.
Ndipo nikajua kumbe hao basi huenda wanaibia watu wengi sana.
Sio tabia nzuri.
Yeah.
Sio tabia nzuri kabisa. Na iko mara nyingi sana kuzidishiwa hela pale.
Na mm.
Inachonichanganya ni kwamba ile receipt inavyokuja ndo zile zile receipt zinakuwa zimetoka kwenye mashine. So huwa wanafanyaje?
Mm.
Sababu kuna ile receipt ya mashine ya bili inavyokuja, si ina maana kule inaonesha.
Yeah.
Mm.
Kwa maana akiniibia mimi bosi wake anakuwa haoni ama hajui ama ni mpango wao wote.
Hapo napo sijui
Hapo hapo napo kuna
Sababu ile receipt ilivyokuja kweli imezidishwa fedha.
wanachezaji. Mm.
Na mpaka nikagairi nikasema sasa sikupi tip hiyo nani, chukua huko ndo chukua huko huko. Sababu tayari nilikuwa nishalipa.
Mm.
Alafu nimelipa kwa simu, si unajua?
Mm. Ah, ukawaachia?
Yeah.
Walivyoniomba na ile nini nikawaelewa.
Mm. Jamani, Vido ana roho nzuri sana. Yaani sawa.
Mchaga hapo.
Nilikuwa nishalipa.
Mm.
Kwa afu nimelipa kwa simu.
Yaani
Kwa kwanza kudai mpaka irudishwe na nini. Alafu walichokosea walivyoniambia sasa hivi lipa namba inasumbua.
mm.
Kwa unaweza ukamtumia kwenye namba ya huyo afu hata nani, na bado nikaa nimeweka na ya kutolea.
Ah, yani ilikuwa hiyo ilozidi ni kama shilingi ngapi?
Iliniuma mara mbili.
Najaribu kubalance hisia zangu kidogo.
Kwa sababu bili ilikuwa imefika kama 260,000 na kitu hivi.
Mm.
Kwa kuna kama 30 au 20 na kitu, 28 30 na kitu hapo.
Naam.
Hivyo kwa hizo zipo. Kwa Ijumaa ya leo unayetoka unaenda kuenjoy ujue.
Wapunguze, sio kitu kizuri, lakini kweli inawezekana umeona kama situation kama hiyo haukulewa, lakini ulikuwa unaona labda unajisikia vibaya hapo na watu uliokaa nao.
Kwanza kujumlisha, unamwamini tu mhudumu.
Watu wengine pia wanakuwaga wanafanya hivyo pia. Unakuta mtu labda ameenda na mpenzi wake, labda ndo anaanza anza mahusiano na nini, kwanza huyu jamani, sasa huyu kaka mbona mchumi?
Kwanza kujumlisha. Sasa unamtisha mtu.
Msitufanyie hivyo jamani.
Na tipo haiombwi sana. Yaani usitie huruma mpaka nikajisikia vibaya tena kwanza kulazimika kutoa tipo.
Mm.
Wewe nihudumie vizuri.
Kuna wale wengine ambao wana treat wabongo. Yaani ukienda wewe kama mbongo, treatment unaopewa wewe na anayepewa mtu mwenye rangi mgeni ni
Mgeni.
Uko sahihi kabisa.
tofauti. Sijui kwa nini wanafanya hivyo, na unakuta wote mnalipa sawa, kwa sababu kama kinywaji hicho ni sawa ama nini, lakini anakujibujibu vibaya. Nasikia kuna wadada wengine wanafukuzwa, nilikuwa naona hata ma TikTok watu wanaongea, yani treatment yake inakuwa mbaya, chakula kinachelewa, kina nini. Jamani, tujaribu, kwa sababu mtu mpaka akatoka anapotoka akasema anaenda kula sehemu nyingine, yani amekuwa ameandaa kila kitu kuanzia mind, nafsi yake. Sasa kwa nini umkarafishe mtu?
Niliwahi kumuuliza mmoja mtu ambaye anafanya kazi kwenye hoteli kubwa 5 star kabisa hapa mjini.
Yeah.
Kuhusiana na hilo, kwa sababu pia nishakwenda Masaki nikakutana nalo. Nishakwenda sehemu ambayo kukutana na watu weusi ni nadra, ni wazungu tu.
Mm. Mm.
So nilipofika Nilikuwa nimeenda tena, nimetoka hapa kwenye kipindi nikasema ngoja nikale jioni hivi.
Mm.
Yeah.
Nimefika pale, yule dada ambaye ndo anasema anapokea watu kwenye kile, anawapeleka kwenye meza na nini.
Mm. Mm.
Nilipofika nikasalimia, sio nikaa natafuta pa kukaa kwa sababu palikuwa pamejaa, afu ni wazungu tu.
Mm.
Akaniambia uli book table, nikasema hapana. Akaniambia pale patakufaa, uko na watu wangapi? Nikasema kuna wenzangu watatu wanakuja.
Mm.
Akaniambia basi nenda pale. Nikasema wapi? Nikaa sijapaona vizuri. Akasema wewe kwani upaoni kule?
Mm. Yani.
Nikasema poa basi naomba nipe mtu anipeleke. Nikiwa sijui kama ni jukumu lake.
Eh.
Mm.
Akasema kaka jamani, kwani upaoni kule? Ile pale unapita pale pale. Nikasema poa, nikaenda.
Mm.
Wakati nimekaa pale, walivyokuwa wanakuja wageni wengine sasa ambao sio raia wa kwetu.
Mm. Eh.
Na nikaa naona anavyowapokea, anawapeleka hadi kwenye meza, anavyowavutia viti na nini.
Mm. Mm.
Nikaona ile treatment, nikamuuliza mtu, akaniambia mitazamo miwili kwamba kuna baadhi ya restaurant tukienda sisi wabongo tuna hela zetu sasa.
Mm. Mm.
Mm.
Huwa tena tunajitutumua kwenye level ambayo tukifika pale ni kuna namna hatuite na ile binadamu wa kawaida.
Mm.
Eh.
Yani unataka uonekane una hela. Nikae wapi? Yani unaonekana unaenda kama una kisirani, yani unaenda huko hashash.
Eh.
Eh.
Wakati mzungu akienda pamoja, haijalishi ana hela kiasi gani, akipokelewa kwanza, akisalimiwa kama ni good evening sir, anavyoipokea naye amesmile na nini, anavyokaribishwa, yani naye anapokea kwenye hana moods.
Mm.
Mm.
Ila sisi tukienda na hela zetu kwa tumewafanya watu akituona anajua tu ehe, mbongo hapa shughuli ipo.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo na yenyewe kwa baadhi yao wana mindset hizo kwamba sisi tukienda tunaenda kama tunajitutumua tayari tuna hela.
Mm. Mm.
Nikae wapi? Hapa pananitosha. Mimi siwezi kukaa hapa. Sijui nini, yani
Yeah.
Ah.
zile
Mm.
Eh.
zinawafanya na yenyewe treatment yao inakuwa baadhi yao wanafanya hivyo.
Mm.
Japo akasema hairuhusiwi. Kama unacheka na huyu anatakiwa ucheke na mtu yoyote.
Yeah.
Yaani sio akija mzungu umemchekea meno hadi mwisho, nikija mimi mbongo unanichukulia kwamba huyu kaotea hela zake huko, pesa
Yeah.
Mm.
madafu atakuja kutamba.
Mm.
Mimi unajua hata mimi na mtazamo tofauti pia mwingine. Kwa mfano hata kwenye hizi hoteli ama sehemu za starehe, mimi naamini wale hata walinzi pia.
Mm.
Hii inatakiwa ianzie hata kwa walinzi, sio kwa wahudumu.
Kweli.
Kabisa.
Yaani sio kwa sababu ni mlinzi au ni mtu ambaye anasimamia usalama pale, basi ndo atakuwa we, yani akukazie, unajua zile.
Mm.
Pita huku, pita huku, huko, yani hapana. Yani mimi nadhani hata kwa wale watu ambao wako mlangoni, walinzi mpaka kwa wahudumu, wanatakiwa wakupe yani wakukaribisha vizuri kiasi kwamba uone bana, yani treatment hata ya mlinzi pale anavyokusalimia.
Mm.
Yani it's not about tu kukukagua ama pita huku, pita huku, rudi rudi ukaguliwe hivyo.
Eh.
Hapana, yani lazima akuite kistaarabu na akufuate akunong'oneze. Maana wengine hata hawajui namna ya kuongea na wateja. Kwa mfano kuna siku moja niliona kuna mtu alikuwa amenitangulia mbele afu akawa amepita kwenye mashine hajakaguliwa. Sasa yule mlinzi yuko kwenye mashine pale, oya wewe, afu alikuwa ni kijana pia. Kwa hiyo nadhani alipomwona amevaa ile jeans na t-shirt nini, akajua tu ni oya oya.
Mm.
Kwa hiyo hautakiwi pia, yani hauwezi kumuita oya hata kama umeona amevaa labda ni kijana na nini, hautakiwi kumdisrespect hivyo.
Eh, huwezi kumraukia hivyo mtu kweli.
Lakini mlinzi alimuita oya, pita huku uje upite kwenye mashine, unajua zile. Lakini ilibidi pengine mimi nilitegemea yule mlinzi angemkimbilia amsalimie, bana vipi salama baba, hapa tuna utaratibu, naomba tukagulie kidogo, samahani. Lakini yani unamfanya mtu aone kama yani amekaribishwa vizuri.
Mm. Yeah. Alafu tujaribu pia kuwasaidia watu ambao wanakuwa wao ndo wametuajiri, kwa sababu unajua wewe unaweza tu ukawa na mtizamo wa kwamba mimi nalipwa mshahara wangu nimemaliza, lakini anakulipa wewe, analipa sijui umeme, analipa hiyo sehemu pakae sawa na nini, yeye mwenyewe hawezi kutreat watu hivyo.
Sasa yeah. Yes. Mm. Yes.
Sasa unavyonitreat mimi vibaya,
Kabisa.
Yeah.
next time sirudi. Hasa hata na wewe pia unajiingiza, unakosa kazi, nikifunga unahamia kwa mwingine, lakini umeniumiza.
Yeah. Yes.
Sio kitu kizuri sana yani kwa walinzi kwa kweli.
Yeah.
Mimi leo sitaongea ila
Kuna mimi kuna sehemu.
Walisha kuvuruga eh?
wale wananivurugaga sana yani, anaweza hata akakujibu vibaya, yani ukajiuliza kwani nimemkosea nini huyu, yani kitu kidogo tu labda, unajua unaweza ukakosea kwa mfano hata parking labda yani, lakini the way anavyokuja huko, kwa nini umekosea hiyo parking?
Mm. Yeah.
Na kati ni kitu cha kunielekeza tu ni paki hivi ndo vizuri, au maybe parking sio sawa, lakini anatumia maneno makali sasa watu wengine unatia tu hasira.
Yeah. Yes. Yeah. Oh, hujaona kwani hilo bango hapo? Yaani sasa
Sasa vipi?
Hata pale airport ukienda, kuna ukiwa unaingia Terminal 2,
Mm.
Eh.
ili ujue kama pikipiki na bajaji haziruhusiwi, ni kama ni mgeni lazima uwe umeshaingia kwenye zile barabara zao, unaikuta mbele.
Mm. Mm. Ehe. Eh.
Sasa usiombe unachelewa ndege afu ukawa ulipanda bajaji au pikipiki ndio imeingia, ndio mnaenda kukutana kile kibao, mmeshaingia ile road haiwezi kurudi.
Ah.
Eh.
Inabidi uzunguke roundabout ndio urudi.
Kwanza mimi nina experience ya hiyo. Yaani yule anakukimbilia, yani kuja kukamata.
Wanakukimbilia. Yaani kuja kukuomba umekosea, haji kama akuelekeze bana, hujaona bango, kwa sababu kama kweli bango limenikataza alafu nimelikuta katikati, natakiwa nifanyaje?
Yeah.
Nimalize mzunguko nitoke. Sio niishie pale katikati nirudi, nitasababisha ajali. Mimi sijatoka kwangu nikajua hapa airport pikipiki haziingii. Si ndio? Na nilikuwa nachelewa, niko kwenye haraka. Kwa mwache mtu amalize azunguke, muonye aende. Mtu angevuka zile analipia kabisa, anaenda kupaki.
Yani.
Ongeza kusema huyu kweli amekudharau kwamba lile bango pale nyuma hujaliona. Ila wajomba unakuta wamekaa pale wanakusubiria hivi.
Au maybe lingesogezwa pia hata huku nyuma mwanzoni, tujue kwamba pale pale ndo nataka kuingia tu hivi, huwezi kuingia mbele.
Huku mwanzoni basi. Kwamba hawezi kuingia ndani.
Sema lakini hapo kunahitajika elimu kubwa sana. Hata hii ni elimu pia ambayo inatakiwa itolewe hata na wamiliki wenyewe wa hizo restaurants. Wanavokaa na walinzi wanafanya training mara kwa mara.
Kweli.
Na pia wanafanya na mifano bana, okay sawa, wewe mgeni akija hapo unataka kumkaribia unafanya nini? Unapitaje, unafanya nini? Yani wafanye hizi training mara kwa mara na kukumbushwa.
Yeah.
Yeah, sema shout out sana pia kwa wamiliki wa biashara ambao mara nyingi huwa wanasimamia biashara zao wao wenyewe.
Kabisa.
Umeona kuna sehemu nyingine unakuta bosi kabisa mmiliki anakaa pale hatoki. Anapita pita anapita kwa sababu anajua yeye ana uchungu na pesa yake.
Of course.
Umeona anailinda biashara yake, analinda brand yake kwa sababu anajua kuna baadhi ya watu ambao nimewaajiri hapa wanataka hela tu. Lakini hawako tayari kusimamia chapa au brandi kuipeleka mbele na kuilinda dhidi ya vitu vidogo vidogo. Na ndio maana kuna restaurants pia nyingine, hoteli nyingine unakuta ukishahudumiwa wewe na mhudumu, anapita manager, habari za saizi jamani, kila kitu kiko sawa.
Jamani, ilikuwaje kweli?
Na kama walikuwa wanafunga saa 6 kamili, kuna wafanyakazi ikifika saa 5:58 unaanza kuona wanaanza kutoa viti, yani unabaki kile ulichokalia tu.
Moto. Yani.
Sema shout out sana kwa walinzi ambao huwa ni wanyenyekevu na wanamtreat mtu haijalishi ni mtu gani, ni maarufu au ni sio maarufu, ana pesa ama hana pesa, amevaa vibaya au amevaa vizuri, yani inakuwa poa.
Kweli.
Hata wahudumu pia. Mimi kuna wahudumu wengine ambao hawajawahi kuniomba tip, hawajawahi kabisa.
Kweli.
Hata baada ya kunihudumia hawajawahi kuniomba tip. Lakini mimi ninavyoondoka pale mwenyewe nasema, you know what, huyu amepambana sana. Amenihudumia vizuri, unajua, chukua hii, chukua hii, chukua hii, hata mlinzi hivyo. Yeah, so sometimes watu pia hawajuagi, unapomhudumia mtu vizuri bila kutanguliza pia pesa mbele, hujui ni kitu gani unakitengeneza kwa yule mtu.
Of course, hata anavotoka huko anaweza kesho akaja na watu wengine.
Yeah.
Yani anakuwa safe pale. Mimi na uhakika hapa nitakuwa treated right basi.
Kabisa. Yeah.
Na watu kama kina Millard wanaweza kukupa tipu zaidi ya tabiri waliotumia.
Of course wapo. Akikuangalia vizuri.
Kama anaenda kunywa chai moja au chai mbili, alafu akakupa tipu kubwa kuliko hata ile chai 5,000, akakupa tipu 10,000.
Of course. 10,000. Hiyo ni tip kubwa za kabisa.
Yeah.
Mimi sio tu hiyo tip kubwa hivyo, lakini naweza nikatoa ya kiwango changu. Kwa hiyo tuheshimie.
Na wakipewa tipu ndogo wasinune. Unampa mtu tipu ndogo anaondoka akakasirika huyo.
Wasinune.
Asemi hata asante.
Asante vipi ya kwako? Huku parefu.
Okay, noma sana. Hii ni page na ya Amplifier, page number 1 na Video Vidonga coming up next.